Mheshimiwa Majaliwa ameeleza masikitiko hayo baada ya kutembelea ofisi za TAMISEMI na kukutana na wakurugenzi, watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, ambapo pia amewataka kutekeleza maagizo ya Rais John Magufuli aliyotoa katika hotuba yake ya uzinduzi wa Bunge la 11 kwa vitendo.
Wana Dar es Salaam na Watanzania walikuwa wanatarajia sasa tuone mabasi yakifanya kazi, lakini mpaka leo hii bado. Labda kesho saa 4 tukutane ofisini pate details, nije katibu mkuu, mkurugenzi na officers wanaohusika pale ofisini saa 4 nijue ni lini mabasi yataanza kazi. Kwa nini mpaka leo mabasi hayajaanza kazi? Nani anakwamisha? Huu ni mradi wetu wa TAMISEMI. Ni sisi, hata kama jambo hilo litagusa taasisi yetu iliyoko ndani ya TAMISEMI, kwa nini wamelizuia na kazi inashindikana kwani? Kwa sababu Tanzania wanajua ni TAMISEMI. Sasa hawajui huko ndani kama kuna kitengo kingine kinakizuia kingine.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu TAMISEMI Bwana Jumanne Sagini amesema wataanza na utekelezaji wa changamoto zilizo chini ya wizara hiyo, ikiwa ni pamoja na kero zilizoainishwa katika sekta ya elimu, hasa utoaji wa elimu bure. Kuhusu swala la maagizo ya Rais kufanya usafi siku ya Uhuru Disemba 9, Bwana Sagini amesema ufuatiliaji umeshaanza kwa kuwafuatilia watendaji wa mikoa ili kuhakikisha linatekelezeka kwa ufanisi.
Changamoto kwa mfano mtaji ya madawati, lazima sasa tujipange kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wao wanatimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba madawati yanafanya nini, yanapatikana. Halmashauri kwa nafasi yao wanahakikisha kwamba madawati yanapatikana kwa ajili ya watoto wao. Lakini tumekwenda mbele tukasema madawati yanatakiwa yawe darasani. Kwa hiyo madarasa yanajengwa, na pale kuna ushirikiano, lazima kuwe na ubia kati ya serikali na wananchi, kwamba wananchi watimize wajibu wao kujenga, serikali itimize wajibu wao kufunika, kwa maana ya maboma yale kuwekea paa na nini, ili hatimaye baada ya muda mfupi issue hiyo iishe.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.